E bana, salamu zimetumwa, salamu zimefika, hatujui kama salamu zimepokelewa. 90 dakika, mambo yalikuwa mazito kweli kweli. Young Africans ameingia hatua ya fainali mashindano ya Muungano Cup 2026. Mambo ni mazito kweli kweli. Niko naye hapa Chifu Nzobane kama Zumfela, lakini bila kusahau niko naye hapa Steven Mapunda Garincha. Unakwenda kusikia mengi na mazuri kutokea kwao, lakini kubwa zaidi ni kwa namna gani Young Africans ameonyesha kiwango bora kwenye mashindano haya ya Muungano na watu wa kuamini kama atapeleka kikosi kile ambacho amekipeleka na mechi zote fulu mkoko, inaashiria nini? Ukitazama Young Africans pia ina mechi kubwa kweli kweli tarehe 3 ya mwezi wa 5 mwaka 2026. Siku chache zimesalia, watu wanaogopa ogopa namna hiyo. Mimi sitaki kutazama matokeo, nataka tuanzie hapo hapo. Dominic Salamba, kwanza uko vizuri?
Mimi niko vizuri kabisa.
Bwana, matokeo yamezungumzwa sana ya Young Africans dhidi ya Azam FC, mengi yamezungumzwa, lakini binafsi natamani nipate kidogo maneno mazuri kutokea kwako, namna ambavyo Young Africans amecheza kwenye hii michezo. Je, unaona Young Africans hakitoboa kweli na ratiba ambayo uko nayo, kwa maana na ratiba ngumu tarehe 3 leo zimebaki siku chache kuelekea huko, ikiwa bado na fainali pia ya Muungano Cup.
Nafikiri ni mechi ambayo ilikuwa ni Yanga wakitafuta matokeo kuweza kushinda kwa sababu kwamba wao ndio ni mabingwa watetezi.
Yes.
Na katika msimu huu wameanza mpaka muda tunavyozungumza bado wamefanikiwa kuweza kutetea mataji yao. Hamna sehemu ambayo ukiangalia unaweza kusema pengine wana asilimia ndogo za kuweza kutetea taji lao.
Okay.
NBC ukiangalia wapo kwenye nafasi nzuri, wana lead kwa pointi nyingi tu. Ukija kwenye FA wameingia nafikiri hatua ya robo finali. Leo hii ukija kombe la Muungano ilikuwa ni mechi ambayo wanatakiwa waweze kushinda ili waingie kwenye hatua ya finali. Kwa hiyo katika makombe yote ambayo walikuwa wanayawania manake bado wapo. Kwa hiyo mwalimu aliona kwamba ni vema kwanza akaamua kuendelea kumaintain rekodi. Ndio maana ukiangalia kikosi ambacho ameingia nacho, aliingia na kikosi kwa maana kikosi kamili. Lakini ukiangalia kwa namna nyingine ilikuwa ni mechi ambayo inaweza kaenda ikawatengenezea utayari kwenda kwenye mechi either ya finali au mechi ya tarehe 3, kwa sababu ukiangalia mtu kama Dube ameendelea kutengeneza utimamu wake, kwa sababu ukiangalia alikuwa yuko majeruhi kwa muda mrefu. Mechi ya kwanza ameingia aliscore magoli mawili, mechi ya pili anaingia kombe la Muungano anascore magoli mawili, na leo tena anafunga goli moja na kuweza kuassist goli moja. Kwa maana yake katika mechi tatu ameweza jumla kuchangia magoli 6. Kitu ambacho ni kitu kikubwa sana, kinazidi kumuongezea confidence kwenda kwenye mechi ya ile mechi ya NBC Premier League dhidi ya Simba. Lakini pia kwa upande wa Depo alikuwa na majeraha ya muda mrefu. Kwa hiyo mechi kama hizi ukiingiza kuweza kumtumia, maana yake unakwenda kutengeneza utimamu na kutengeneza hali ya kujiamini. The same na Boka, muda mrefu alikuwa yupo Diarra, alikuwa na mpumzika nje kwa muda mrefu kutokana na kadi. Kwa hiyo hauwezi ukawaacha kwa muda mrefu then utegemee kwenye mechi ya kubwa kama ya Simba ambayo ina tension kubwa ndio uweze kuwatumia. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ambayo lazima aweze kuwatumia. Kwa mwangalia Ibrahim Bacca naye alikuwa amekaa nje muda mrefu, kwa hiyo amewaingiza kuja kuwatafutia utayari, kuja kuwatafutia ushindani katika mechi ambayo inafanana na hadhi ya mechi ambayo anakutana nayo. Kwa upande wa Azam unaweza kuwaona nao walikuwa kwa bora kila siku, wamekuwa wameingia. Mwalimu Benga anachokifanya ni mwalimu ambaye anajaribu kutaka kupunguza pressure ya wachezaji kwamba twende tukacheze, tuna timu nzuri, tukacheze katika mpira wetu bila kuangalia opponent anakujaje. Na hiko ambacho katika siku ya leo hii kimeweza kumuathiri kwa sababu yeye aliiandaa timu yake bila kuangalia ubora wa Yanga uko wapi. Ni kama pia alikuwa anaamini kwamba wao na Yanga wapo kwenye daraja moja, kwa hiyo wataingia kwenda kushindana kwenye kile ambacho wanacho. Kwa hiyo katika madhaifu yao ambayo alikuwa anaanzia ndipo Yanga walipoishia. Ukiangalia Yanga waliamua kuheshimu, wakawapa mpira na wao wakaamua kuja kwenye mid block, sitakaa kati, waache waje. Azam wakaenjoy kuweza kucheza mpira na kuweza kutengeneza namba kubwa katika eneo la mwisho, na wakawa wanaacha back 3, huku Yanga akiwa na nguvu kubwa katikati kwa sababu aliingia na 442 plat, yani ile plane, kwa maana kwamba walikuwa wana 4 4, kwa maana wanaanza na 442. Kwa hiyo walikuwa na mistari mitatu ambayo katikati ilikuwa inawafanya waweze kuwa na faida ya kuwa na watu sita ambao wanakwenda kuvunja mstari kwa kukutana na watu wanne wa Azam. Azam alikuwa anakaa na walinzi watatu, Faisal akiwa anashuka kuwa mtu wa nne, ile akichukua mpira ndio aweze kuvunja mstari wa Yanga na kuweza kwenda kuwataki wakiwa na faida ya watu sita, kwa maana kwamba kwenye flanks na ndani wakiwa na watu wanne. Kitu ambacho Yanga walikuwa wakiangalia, wakawa wakiwapush magoli yote ambayo Yanga ameweza kuscore, kwa tulikuwa tumeangalia ni magoli ambayo Yanga walikwenda kuvunja mashambulizi ya Azam. Angalia goli la kwanza, mpira wa Damaro.
Azam wakiwa wanashambulia, Faisal anapewa mpira ili aweze kuinitiate, Damo anakwenda na block, wanachukua mpira, anakutana na Okello, anapiga pasi moja na kuja na ua. Ona goli la pili tena, wakaenda kwenda kwa ataki, Duke Abuya ana block, anachukua mpira, unakwenda kwa Okello, Okello kwa Dube, anamwekea Max, anaua. Kwa hiyo mechi ambayo Yanga walikuwa wamewasoma ubora wa Azam, ni timu ambayo ina enjoy kushambulia ikiwa ina namba kubwa. Kwa hiyo kitu pekee ambacho kimeweza kukashinda leo hii Azam ni kuingia kwenye mtego wa Yanga, lakini Yanga walikuwa bora zaidi kwenye kuangalia mbinu za Azam pasipo kuangalia ubora wa mtu mmoja mmoja. Ndio ulikuwa ukiangalia ni kama unaona Azam walikuwa wana dominate sehemu kubwa ya mchezo, lakini walikuwa wanaadhibiwa na wao ndio walikuwa kwenye hatari ya kuweza kuadhibiwa. First half Azam hawakuweza kuwa na on target hata moja. Ukiangalia katika umiliki wa mpira, wao ndio walikuwa na umiliki mkubwa wa mpira na wao ndio walikuwa pia kwenye eneo kubwa la klabu ya Yanga.
Yeah.
Kwa maana kwa mantikio benchi la ufundi la Yanga leo lilikuwa liko vizuri katika mbinu tofauti na upande wa Azam.
Bana, benchi la ufundi la Young Africans lilikuwa vizuri kweli kweli kwenye mbinu tofauti na benchi la ufundi la Young Azam. Hivyo ndivyo ambavyo anazungumza Chifu Nzobane kama Zomfela. Binafsi nataka nisikie pia maoni kutoka kwako Steven Mapunda Garincha, namna ambavyo Young Africans wameendelea kuimarika michezo inayochezwa pale visiwani Zanzibar na namna ambavyo wanaratiba mbele. Nini hasa ambacho naona Young Africans wanakiongeza kwenye mashindano ya Muungano Cup hasa kuelekea kwenye mechi yao kubwa dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba?
Ya msimu huu umekuwa tofauti kidogo kwenye mashindano haya ya Muungano kwa sababu msimu uliopita Young African waliweza kuchukua ubingwa, na ubingwa ambao waliweza kuchukua hawakufanikiwa kukutana na timu zenye intensity kubwa za kutoka bara. Walicheza na timu ambazo za kule kule Zanzibar, na hata Azam pia nao walitolewa na timu ya kule kule Zanzibar. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba hawakuweza kupata ugumu wa namna hiyo, na hii imekuwa kama coincidence kwa sababu ukiangalia katika eneo ambalo wao waliweza kuweza kulimudu zaidi, eneo la kuweza kusimamia maeneo ambayo yanaweza yakawapa utulivu na kuweza kuwafanya waweze kutulia zaidi. Na kitu ambacho Young African wamefanikiwa sana ni kwenye kuongeza idadi ya magoli kwa upande wa ushambuliaji. Ukiangalia Prince Dube anacheza michezo miwili, anahusika kwenye magoli matatu ya kufunga moja kwa moja, lakini pia anahusika kwenye magoli manne kwa maana kwamba anakuassist moja. Ukiangalia pia kwa Allan Okello Starboy naye pia imekuwa hivyo hivyo, pia naye ameweza kuingia, lakini pia na kuweza kuongeza idadi kubwa ya pasi saidizi. Yes.
Bana, Chifu Nzobane, ushindi huu wa Young Africans ni kama vile salamu zinatumwa kuelekea fainali, labda kama mtani akijaribu kupenya dhidi ya Mlandege, ni kama salamu zimetumwa ama nini ambacho unakiona? Kwa sababu Yanga full mkoko kiwango kikubwa, Azam FC wamepaniki kweli kweli kwenye mchezo huu wa leo. Ni salamu zinatumwa kwamba msitujaribu ama nini ambacho unakiona wewe kiufundi zaidi?
Nafikiri kuna uwezekano wa kukutana na mechi mbili za dabi kwa muda mfupi. Kwa maana nikiangalia Simba kesho kama anapata matokeo, maana yake inakwenda kuwa ni dabi, then baada ya wiki moja wanakuwa na dabi nyingine.
Okay.
Lakini ninachokiangalia Yanga sio kwamba walikuwa wanatuma salamu. Yanga wanachokifanya ni kuendelea kumaximize uwezo walionao. Unajua hapa katikati Yanga hawakuwa kwenye ubora ambao watu wengi walikuwa wanatarajia. Kwa hiyo wanaotafuta ubora huku wakiwa katika mashindano. Kwa hiyo kwenye kila mchezo ambao wanakuwa wanacheza, wanakuwa wanaingia kama wapo kwenye mtihani.
Okay. Yeah.
Na ukiangalia mpaka bado ni kama vile mbinu zao wanaendelea kuziimarisha. Ukiangalia walimu bado wamekuwa na kazi kubwa kuweza kufanya, hawajatulia kwa sababu bado wameendelea kugaini siku hadi siku.
Yeah.
Na katika mechi kama hizi ambazo zinakuwa ni mechi kubwa, ndio mechi ambazo unaweza ukaangalia ubora wako uko wapi, una mapungufu gani na nini uweze kufanya. Na kubwa zaidi naweza kuzungumza ni kwamba ukiangalia wamefanikiwa kuweza kuimarisha kiwango cha Okello.
Yeah.
Sasa amekuwa ni mchezaji ambaye kwenye kila mchezo lazima atahusika, kama sio kufunga basi kuweza kuassist, na amekuwa mtu hatari sana hasa kwenye pesa zake ambazo alikuwa anazitoa, ni pasi ambazo zinakwenda kuinitiate uwezekano wa kupatikana mabao. Lakini pia ameanza kutengeneza partnership nzuri baina yake yeye na Dube. Anapokuwa anakimbia anajua nikichukua mpira nipigie wapi, Dube atakwenda kuona.
Yeah.
Kwa hiyo Yanga leo ameonyesha kwamba bado wao ni mabingwa watetezi, bado wana guts za kuweza kutetea makombe yao yote ambayo walikuwa wamechukua katika msimu uliopita, katika kile ambacho wameweza kukionyesha, kwa sababu watu wengi hawakutarajia.
Okay.
Lakini pia wamekuwa wanacheza kutokana na opponent anavyokuja. Leo watu wengi wanajua pengine Yanga angeweza kupata tabu sana kutokana na kiwango ambacho alikuwa anacheza katika mechi yake ya kwanza. Lakini unaweza kuona leo hii wameweza kubadilika, wamepunguza makosa kwa sehemu kubwa sana katika sehemu ya ulinzi.
Yeah.
Hawakufanya Azam waweze kuwa Na mazingira mazuri katika eneo la mwisho, na wao ndio walikuwa kila wakati wakiwa wanakaribia kuweza kupata bao. Kwa hiyo ninachokana ni kwamba Yanga ameonyesha kile ambacho wanacho, lakini pia ile dhana ya kuanza kuwa na big squad pia imeweza kuonekana, kwa sababu saizi wanaweza wakafanya mabadiliko na bado ile rhythm ya timu ikabakia iko pale pale. Kwa hiyo naona kwamba tayari Yanga ametangulia, na yeyote atakaye kuja katika mechi ya fainali, maana kazi anayo kubwa sana kuweza kumpoka Yanga hii taji ambayo anaendelea kuitetea.
Na ubora wa Young Africans kwa siku za hivi karibuni, ukitazama, ukiondoa mwalimu Molin kuja pale kuongeza mbinu na vitu kama hivyo, tuzungumze uwanjani, nani hasa ambaye amekuwa kama game changer kwenye mechi za hivi karibuni, ambaye ameiongezea Yanga makali zaidi na kuwa mwiba kwa wapinzani?
Nafikiri mtu wa kwanza tunaweza kumzungumzia ni Okello.
Okay.
Okello amekuwa na msaada mkubwa sana. Amekuwa akivunja mistari katika mazingira ambayo huwezi kutegemea. Yaani movement ambayo ingeweza kuwa accomplished kwa kutumia pasi mbili au tatu, yeye anatumia pasi moja tu kuweza kufanya jambo. Lakini pia unaweza kuangalia hata ubora wa sehemu ya katikati. Unaweza kuona Maxi ameimarika sana kwa sehemu kubwa, ukimwangalia Duke Abuya ameweza kuimarika, wamekuwa na msaada mkubwa sana katika katikati. Lakini pia hautaacha kuzungumzia mchango wa Prince Dube, amekuwa na mchango mzuri na saizi ni kama anaanza kuwakosoa watu. Sio mtu ambaye anatakiwa apewe nafasi tatu au tano ndio aweze kufunga moja. Amekuwa na uwiano mzuri wa namba, kila mpira ambao anakuwa anaupata sio tu anaweza akafunga, kama hawezi kufunga basi anaweza akaasisti au akatengeneza mazingira hatari ya kuweza kushambulia. Kwa hiyo nafikiri ubora wake nao umekuwa umeweza kuwasaidia katika mechi za karibuni. Nimetaka kuambia katika mechi zake tatu za mwisho ameweza kuchangia magoli 6 huku akiwa amefunga magoli 5 na kuwa na assist 1. Kwa hiyo sio mtu ambaye amekuwa akibahatisha. Kwa hiyo ukiangalia tu kwa ujumla wake viwango vya wachezaji vya Yanga vimeimarika kwa sehemu kubwa sana. Ukiangalia mtu kama nani Mudathir Yahya na ameweza kuwa katika sehemu nzuri ya kuweza kuisupport timu. Diarra amerudi ana utulivu wake. Ukiangalia mtu kama nani Zeli Mwenda. Kwa hiyo kwa ujumla wake wana kikosi ambacho kinaweza kufanya kitu. Kina Sheani wanaingia kwenye timu, anaanza kuamini. Andambwile ameweza kuingia kwenye timu, anaanza kumwamini. Kwa hiyo tayari wanaanza kuwiden squad na kupelekea mwalimu kuweza kuwa na option nyingi, lakini pia hata kasi yao wameweza kumaintain kasi muda wote wa dakika 90 kwamba wanaweza kuzuia. Ukiangalia katika kuwa wameruhusu goli moja, utegemea kuona Yanga pengine wangekaa nyuma na kuanza kusubiri, lakini baada ya kuruhusu wakachange approach, wakaanza kushambulia na ndio wao walikuwa na nusura waweze kufunga bao. Kwa hiyo ni timu ambayo imeendelea kuimarika. Kwa hiyo wakati wote unapokutana nayo utarajia kukutana na surprise kutoka kwenye benchi la ufundi wa klabu ya Yanga.